Movie inaanzia kuna huyu dada anamtimua dada wa kazi. Sina pa kwenda bosi, nihurumie, nisamee. Mara mzee mwenye nyumba akatokea. Kinaendelea nini hapa? Yami. Yami, hicho nini? Muda wote anasema hivyo na mimi sielewi. Sijui ananimwagia laana nyumbani kwangu. Tulia basi kipenzi. English tafadhali. Shida nini? Dada bado anaongea Yoruba tu. Unaona ananimwagia laana. Mpenzi akumwagia laana. Ya kurudie wewe mwenyewe. Kosa la huyu mfanyakazi ni kutokujua Kiingereza tu, ila kiuhalisia anaongelea masuala ya familia yake, ambapo mama yake anaumwa sijui ana matatizo gani, haikuwekwa wazi. Hivyo hakuwa anamwagia laana bosi wake. Ikabidi mzee amtumie pesa kidogo ili aweze kurudi kwao, maana kazi hakuna tena. Basi bana, huyu dada anaitwa Nkem na mchizi anaitwa Tobi. Hawa ni wanandoa na wameoana kwa miaka 3 sasa. Changamoto kubwa walionayo ni kwamba Nkem yuko bize sana na kazi yake, hivyo anakuwa hana muda kabisa wa kufanya kazi za nyumbani. Inakuwa inawabidi tu kuajiri wafanyakazi, na kila ukiajiri wafanyakazi, Nkem anakuwa anapata hisia kwamba mume wake anawataka kimapenzi hao wafanyakazi, hivyo anakuwa hana amani kabisa, anajihisi kuibiwa mume wake. Ndio maana mara zote anakuwa mchachu kwa kila mfanyakazi anayekuja hapa. Na ubaya mwingine mkubwa zaidi ni kwamba Nkem hajui kabisa kupika. Kama akitimua mfanyakazi kama hivi, basi inambidi aagize chakula kutoka nje. Sasa hii hali inamkata sana ndugu Tobi. Kuagiza chakula ni gharama zaidi. Asingemfukuza Iyabo, angepika tu haraka haraka. Basi mchizi akanyanyuka akanywa juisi yake kisha akaelekea chumbani. Nkem akamfuata kwa nyuma. Kwa nini umeondoka tu? Na kwa nini nisiondoke? Niambie tu kwa nini yani? Huna muda wa kuandaa chakula, bado unafukuza wafanyakazi. Yani haingii akilini kabisa. Kwa hiyo bado unamuongelea tu huyo msichana. Nimemfukuza kwa sababu niliona dalili. Dalili gani hizo unazoongelea? Mfunguka, acha kuongea kimafumbo. Niligundua kila akitaka kukuandalia chakula lazima akutolee tabasamu, na alikuwa anatumia makalio yake kukutongoza humo ndani, na wewe macho yako yalikuwa yatulii, kutwa yanazunguka tu. He, ulimfukuza Ebube kwa sababu zako hizo hizo kwamba ananitongoza kwa chakula. Iyabo naye hivyo hivyo. Unanichukuliaje mimi malaya sana, napita popote au? Hapana, mimi najaribu tu kumlinda mme wangu. Alafu achana na hao watu. Twenzetu dining ukale ili upate nguvu za baadaye usiku. Unajua unahitaji nguvu eh? Sawa, lakini hakikisha unizingue hiyo baadaye. Mshikaji akalainika akakubali kwenda kula. Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Iskonka na hii hapa ni E7 Beats. Subscribe na utano notification bell ili uweze kujiunga na familia hii kubwa. Bas bana, usiku ulivyofika Tobi kajiandaa kukikurupua hapa kitandani, lakini huwezi amini Nkem akamkataa akadai kwamba kachoka, akamnyima mume wake unyumba. Mchizi kwa hasira kanyanyuka akasema ngoja niende bafuni nikajizingatie mwenyewe tu. Uko serious kweli? Kwa sababu najiona kama mtoto wa sekondari sasa, sijaoa. Na kweli mzee mchizi akaingia bafuni hatani. Unaweza ukapima mwenyewe level ya ugumu alionayo. Nkem amekuwa akimnyima mume wake mara kadha wa kadha bila kujali yani. Kesho yake Tobi akamkuta mkewe anatumia madawa kuzuia mimba. Mchizi akawa anamlalamikia kwa nini anywe hivi vidonge wakati wao ni wanandoa na wanahitaji watoto. Nkem akasema atamuelezea vizuri akitoka kazini. Ana mkutano muhimu sana asubuhi ya leo. He? Yaani sio tu masuala ya misosi, sijui nyumba, hata watoto pia Nkem hataki. Hii ni hatari sana. Basi kesi ikafika kwa wazee. Nkem akawa anaongea na mama yake Tobi. Anamjibu tu anavyojisikia. Bado sijajua lini nitakuwa tayari kuzaa. Alafu mbona hilo Tobi analijua kabisa? He, simu ikakatwa. Kwa nini mama yako anauliza masuala ya kuzaa? Kwa nini asifuate anayomuhusu? Hiyo kauli ilimjaza hasira Tobi. Akamwambia hana haki ya kumuongelea mama yake hivyo. Inabidi awe na heshima. Na mama ana kila haki ya kuulizia hilo swala sababu yeye ni mtoto wake wa kwanza wa kiume. Lazima aulizie wajukuu. Kwa hiyo haya yote ni kwa sababu nilikunyima tu jana usiku. Mchizi akamwambia siku wazee wako wakijua unayoyafanya hapa ndani, na imani una majibu ya kuwapa. Basi vimbwanga vikaendelea. Mchizi akitoka kazini anakuta kitanda kiko vile vile alivyokiacha, inabidi atandike yeye sasa. Vyakula anavyopikiwa chumvi bahari haviliki yani. Sasa kuna siku Nkem akanyosha mikono, akamwambia mume wake waajiri tu dada wa kazi. Mchizi akasema sawa, lakini kwa sheria moja, mfanyakazi atakayempata raundi hii inabidi waingie makubaliano, hakuna kufukuza watu hovyo. Nkem akasema sawa. Tobi akatoa daftari sasa waandike hayo makubaliano. Nkem akakataa kusaini, akasema anahisi usingizi. Kichwa kimechoka, atalifikiria hilo kesho. Akageuka upande wa pili akalala. Bas bana, kesho yake mapema dalali akaja na dada wa kazi. Nkem akatia saini kwenye mikataba pale na nini, dalali akaondoka. Ehe, kwanza njoo. Kaa hapo. Jina Hawa. Hapa ni kwangu. Hapa nakaa na mume wangu. Ah, nyumba nzuri sana bosi. Nawe pia mrembo sana. Mwili wako unapamba nyumba. Yaani nyumba nzuri, mwanamke mzuri, mrembo sana. Asante. Na imani tayari unazijua sheria. Ndiyo bosi. Mara mzee akatokea mabusu na nini. Huyu nani? Naitwa Hau. Nyamaza.
Huyu ni Hawa, kijakazi mpya. Oh, una uhakika lakini ataweza kazi? Ndiyo bosi, naweza kufanya kazi. Nkemu alimkata jicho. Basi sawa, mimi niko chumbani sasa. Mchizi akawatoka. Hawa akasogea. Hey, madam, mume wako mzuri hivi? Hai, kweli unajua kuchagua kwa sababu mwanaume ni mzuri. Na nina uhakika kabisa ukiangalia vizuri huyu mwanaume, lazima na mwanamke mwingine nje, kwa sababu wewe peke yako haumtoshi. Naomba hii iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kuongea kuhusu mume wangu, pia kuongea naye wakati ya kuongeleshi. Kama kuna maroho ya kwenu yanakutuma uongee naye, ni bora uvunje hayo maroho. Nimeeleweka? Ndiyo bosi, haitatokea tena. Nimeteleza. Nyamaza. Huyu kaanza vibaya. Nkemu akaja kumuuliza mumewe kwamba anamuonaje Hawa. Mchizi akasema anaona yuko poa tu, lakini hana uhakika sana kama atakuwa na adabu. Nkemu akasema usiwaze hivyo, muhimu ni afanye kazi amalize. Hilo ndo la muhimu. Mchizi akasema basi sawa, akumbuke tu na makubaliano, hakuna kufukuza watu hovyo. Basi bana, kazi zikaanza. Ulisema unaweza kupika? Ndiyo bosi. Haya pika. Nilitaka niwaulize kwanza kama wewe na bosi mnapenda pilipili, kwa sababu mimi napenda pilipili. Hakuna alokuuliza unachopenda. Samahani bosi. Yeye anapenda pilipili lakini mimi hapana. Kwa hiyo kila ukipika utakadiria pilipili. Na vipi kuhusu watoto? Watoto gani? Samahani bosi, nilizani mna watoto. Anazidi kumjaza hasira tu Nkemu. Basi baada ya chakula kuiva wakawa wanakula hapa mezani. Au akaleta juisi. Mzee akasifia chakula kwamba ni kitamu sana. Asante bosi. Umesemaje wewe? No, bosi kasema chakula ni kitamu ndo. Nyamaza. Samahani bosi. Alikuwa anaongea na wewe? Hapana bosi, samahani. Hem, toka. Au akaondoka. Akarudi na glasi za juisi. Akamuuliza Nkemu, bosi, naona chakula hakina pilipili sana. Kwa sababu nakuona unavulamba vidole vyako, kumaanisha una enjoy sana chakula chako. Nikipa brand hapa kama Hawa's Kitchen, ndo utajua kweli nimekuja hapa kukaa mazima. Misusi ambayo nitakuwa nakupikia. Una akili wewe? Samahani bosi. Haya toka hapa. Hawa akawatoka. Tobi akawa anacheka tu. Haoni kama Hawa ana shida. Ni vile tu ana furaha sana kufanya kazi hapa. Basi bana, mgogoro wa kupata mtoto ukawa unaendelea kila siku mpaka ikafikia hatua Hawa akawa anaupata mubashara kupitia mjini mlangoni. Haka nako kambea. Sasa sababu ya Nkemu kukataa kuzaa ni anadai hataki kuliharibu shepu lake. Akiangalia mashoga zake mamodo wanaendelea kuwa watamu tu. Kwa hiyo yeye hataki kabisa hizo stori za kuzaa sasa hivi. Chizi akasema basi sawa, turudi nyuma kabisa kuhusu tendo. Yaani mpaka nikuombe nikulilie. Kumbuka hayo yote Hawa anayasikia huku nje. Tobi akaamka kwa hasira akaondoka. Hawa alitoka nduki huyo. Sasa kuna siku Hawa akamwomba Nkemu akiwa anaenda kazini ampe lifti mpaka soko lolote la karibu, maana yeye ni mgeni huku. Nkemu akaishia kumtimua tu. Yaani we ni nani upande gari yangu? Baadaye Nkemu alivyoondoka, Hawa ikabidi amuombe Tobi tu sasa amsaidie kufika sokoni. Mzee akakubali kumpa lifti. Wakiwa kwenye gari wanaelekea sokoni sasa, Hawa akawa anamwangalia Tobi huku anajisemea moyoni, mwanaume mzuri kama huyu alafu mkewe wala hatampi furaha. Yaani nikimpata huyu mimi nitahakikisha anatoka kazini mapema kila siku kwa jinsi nitakavyokuwa namzingatia. Hey! Yaani mikono yangu ikiishika hiyo. Hey wewe. Hello. Hey bosi, unaelekea njia hii, sawa? Utatembea kidogo utakutana na bajaji sasa za kuelekea huko sokoni. Wakati wa kurudi utatumia Uber tu. Au akafungua mlango ashuke. Hey, kumbe kaingia kwenye siku zake bana. Tobi kucheki kwenye siti hivi akaligundua hilo. Hemu ingia ndani, ingia ndani. Bosi sijaenda soko, ingia ndani. Sijanunua kitu. Hivi unanielewa kweli? Nimesema ingia ndani. Kwa hiyo vitu ingia ndani. Una matatizo gani we binti? Au akarudi ndani. Safari sasa kurudi nyumbani tena aende kubadilisha. Mchizi anazidi kuchelewa tu kazini. Kufika nyumbani Hawa akasema samahani bosi, sikujua kama siku zimefika. Hivi uko serious kweli? Kwani una miaka mingapi? Samahani lakini nakuuliza, una miaka mingapi? 28. Kwamba 28. Oh, 20 jumlisha 8. Samahani lakini kwa umri huu unatakiwa kujua ni lini unaingia kwenye siku zako. Hata hivyo kuna njia nyingi za kujua kwa kukumbuka tu. Kuna wanawake wengine wanatumia apps. Ni heri kuliko kwenda kuchafua gari la mtu. Siwezi kutumia app kwa sababu sina simu. Hauna. Nenda kajisafishe ili tuondoke. Hawa akaondoka. Basi bana, mida ya jioni Hawa akamwandalia chakula mzee. Wakawa wanakula story kidogo. Wakiwa wanaongea Nkemu akawafuma katikati ya tendo. Hawa huyo akapotea. Ikawa kesi mjini chumbani. Kwa nini kijakazi acheke? Kwa nini amuulize maswali? Hii ni dharau kubwa. Mchizi akasema sawa, ataacha kila kitu. Nkemu akatoka kwenda kuongea na Hawa. Sasa katika maelezo ya Hawa akataja kwamba mzee alimpeleka sokoni. Ye. Alichezea kibao kizito. Una akili wewe? Yaani unapanda gari ya mme wangu. Mzee akatokea Nkemu akaondoka. Alimuonea huruma sana huyu binti. Kurudi ndani kesi kama kawaida. Unapelekaje kijakazi sokoni? Mchizi akasema kachoshwa sana na hii ndoa. Yaani ningeweza kurudisha muda nyuma, ningefanya vitu ili nisiwe hapa. Kwa hiyo unajutia kunioa sio? Sasa na enjoy nini kwenye hii ndoa? Nitajia hata kimoja tu ninacho enjoy. Hakuna tendo, hakuna mazungumzo, hatuzingatiani, hakuna upendo, hakuna misosi. Haya sio maisha niliyopanga kuishi kwenye ndoa.
Hakuna watoto. Hivi kwa nini hatuna watoto? Yaani umeolewa na kazi yako mpaka najutia kukupatia hiyo kazi. Sababu ya Nkemu ni moja tu, namlinda mme wangu. Basi bana, kuna siku Tobi akawa mzito sana kuachia kitanda, alikuwa ajisikii poa. Nkemu akawa anamwambia, hii ndo maana halisi ya kuwekewa sumu kwenye chakula. Unaona sasa kakuwekea sumu baada ya kumwagia sifa nyingi kwamba anajua kupika. Kwangu mimi sina huo muda wa kukulea, itabidi uamke ujisaidie mwenyewe au mpigie Dr. Femi. Okay, nitakusaidia kumpigia Dr. Femi nikiwa njiani. Alafu ngoja nikuitie Hawa akuandalie chochote. Hawa! Baada ya muda Hawa akatokea, akamsalimia mzee, kisha akamuuliza nataka kula nini? Chizi akasema nataka kula mkate na chai tu. Hawa akatoka kwenda kumwandalia. Baada ya muda akaleta akamtengea mezani. Wakala stori kidogo, Hawa akaanza kujipa maua kwamba ana kila kitu ambacho mchizi anahitaji. Hata vile ambavyo madam huwa anamnyima, basi atampa mara 10 yake, hata kama akimuoa kwa siku moja tu. Tobi akamtimua chumbani kwake. Unaongea ujinga gani wewe? Huyu binti ana matatizo eh. Sasa mida baadaye mchizi anashuka sebleni akamkuta Hawa akainama anafutafuta meza. Jicho lilimtoka, bana eh. Unajua wazungu nao kitambo. Hawa akashtuka, hey. Daktari wangu kaja kweli? Maana niliacha funguo hapa. Bosi, daktari tena? Nina njaa bana. Nina njaa kwa hiyo niletee chakula. Hawa akajua kabisa bosi wake kadata na mapigo ya nyuma. Na kweli mzee, huwezi amini Tobi kapagawa kabisa na Hawa. Hawa naye akawa anamwambia yuko tayari hata kumpa watoto. Wakaanza michezo sasa. Madamu akirudi kila mtu anajigawa eneo lake haraka haraka. Akiwa ndani wanajimwaga mapozi ya bichi mezani. Yani Tobi kakamatwa kakamatika. Hapo wanaongea aina tofauti tofauti tu za ngono atakazofanya madamu akiwa hayupo. Siku nyingine inabaki kidogo tu akamatwe, lakini wanajiwahi. Tobi akawa anachomoka kazini mapema kuja kukutana na Hawa. Hawa anakuambia jina lake lingine ni Boroski. Kwa hiyo kila mchizi akihitaji unyama amuite kwa hilo jina lake lingine, Boroski. Sasa leo Tobi akachagua kula kwanza ndo ale. Hivyo Hawa akaacha chakula jikoni kisha akaingia chumbani kupunguza wazungu. Muda kidogo Nkemu naye akarudi nyumbani. Kumbe leo bana ni siku ya kumbukizi ya ndoa yao. Ndio maana Nkemu kawahi kurudi. Maana anasikia harufu ya kitu kinaungua. Akaweka mazawadi chini akakimbilia jikoni. Moshi alokutana nao sio wa nchi hii. Akaingia kazima jiko haraka haraka kisha akarudi kufumania. Paliwaka moto pale. Tobi naye yuko upande wa Hawa. Muda huo kasweti kishenzi na hisi ilikuwa cha pili hiki. Mchizi anasema bora yeye anayenipa. We mara yako ya mwisho kunipa ilikuwa lini? Ilikuwa lini niambie? Na mimi ni mtu eti. Yaani lazima aondoke hapa. Oh, ili nirudi kwenye sabuni. Unataka nirudi kwenye sabuni? Huyu haendi popote. Kwa hiyo aondoke eh? Basi mimi nitaondoka. Chizi akamwambia yeye ajali hilo. Kama anaondoka yeye aondoke tu. Nkemu akaondoka kwa hasira, naondoka sasa. Si umemchagua huyo panya? Mkafie mbele huko. Mchizi akarudi kwa kipenzi chake Ahwa. Samani, Hawa anayempa paka za popo. Akamwambia sijali kabisa, hii ni nyumba yake. Wataondoka wote, atabaki yeye. Basi miezi kibao ikapita, Nkem maisha akamwendea kushoto, akakosa kabisa msaada, ikabidi arudi tu kwa mume wake. Lakini akakuta tayari Hawa muda tukambebea mimba jamaa, kitu ambacho alikuwa anakililia sana toka kitambo. Basi Nkem akawalilia wampe tu hata sehemu ya kuishi, sababu hana sehemu nyingine ya kwenda. Hawa akampigisha kwanza magoti, si anataka pa kuishi, kisha akampa masharti ya kuishi kwake. Kwanza ni lazima awe mfanyakazi, awe anafanya usafi mpaka akiangalia awe anaona sura yake kwenye vioo vyote vilivyomo humu ndani, na kuamka ni saa 10:30 asubuhi, na hakuna kulala mpaka mabosi walale. Nkemu akakubali tu kwa sababu hana chaguo lingine. Basi maisha mateso kwa Nkemu yakaanza. Anasugulishwa choo mpaka basi. Tena ukichanganya Hawa ni mjamzito basi gubu ndo linazidi mara mbili. Mara apigwe na korosho akiwa anafuta meza, akileta maji ya kunywa amwagiwe. Yaani maisha yamemgeukia ndani ya sekunde mbili tu. Kuna muda akipita karibu na chumba chao cha zamani, anasikia washikaji wanageuzana wanatoa sauti za ajabu hao. Oh, mtaja jina langu. Sema Boroski. Boroski? Maumivu anayopata Nkemu hapa mimi binafsi siwezi kuyaelezea. Wakiwa nakula chakula, yeye yuko busy anadeki. Washikaji wananyoshana juisi tu. Mapenzi ni moto mno. Nkemu akajipitisha au akashika nguo yake akaichana. Nkemu alipata hasira akamkwapua wigi akaanza kumpiga. Tobi ndo kuwahi kumzuia asije akazalisha mtu hapa. Mara Nkemu akastuka kutoka usingizini. Kumbe ilikuwa ndoto tu. Hakuwa anaamini macho yake. Kucheki pete mkononi bado ipo. Chizi anamuuliza shida nini? Mbona uongei na mimi unanitisha eti? Nkemu akashukuru sana Mungu ilikuwa ni ndoto tu. Akajikuta anamwambia tu mchizi kwamba anampenda sana. Kwamba haelewi leo vipi? Nkemu anaomba misamaha kwa makosa yake yote aliyowahi kumfanyia. Chizi akamwambia hakuna shida, asijali. Alafu wakati umelala dalali alipiga simu akaniambia kapata mfanyakazi kwa ajili yetu. Hapana, hatuhitaji mfanyakazi. Kwa hiyo umesahau jana tulikubaliana kabisa. Hapana, hatuhitaji. Tunahitaji mfanyakazi bana. Hata hivyo atamleta baadaye jioni ukimaliza kupumzika, sawa? Mimi naenda Kazini sasa. Nkemu akarudia rudia neno na kupenda, akampiga na busu, kisha mchizi akaondoka. Baadaye Nkemu akajitupa jikoni anajifunza kupika. Kwa namna yoyote ile inabidi aweze, ndoto ina t-shirt. Anapika huku anaangalia YouTube. Mwisho akafanikiwa kuivisha. Baada ya muda mlango ukagongwa, akasogea kwenda kufungua. Huwezi amini akakutana na nyuso zile zile za kwenye ndoto. Akaganda kwanza kwa sekunde kadhaa. Akawa anamwangalia, huyu si ndo Hawa huyu? Haamini macho yake. Ndoto inatimia taratibu taratibu. Habari za jioni madam. Mimi naitwa Sani. Mlitupigia siku kadhaa nyuma mkasema mnahitaji mfanyakazi. Jina lako nani binti? Hawa. Hawa. Ndiyo bosi. Sidhani kama namuhitaji. He, umuhitaji tena? Mara Tobi akatokea. Hawa ni akina nani? Jina langu ni Hawa bosi. Nkemu alimkata jicho. Basi Nkemu na Tobi wakafikia maamuzi ya mwisho kwamba hawamtaki Hawa hapa nyumbani. Licha ya dalali kumpigia sana debe kwamba ni mchapakazi sana, hilo alimkataa tu. Na mzee naye ajui hata kinachoendelea, yeye anamsikiliza mkewe. Basi bana, baadaye wakakaa mezani kula, na kwa mara ya kwanza kabisa Nkemu akapika chakula kizuri. Mchizi hakuamini kabisa kama mkewe ndo aliandaa hiki chakula. Lakini pia Nkemu akasema kwa sasa yuko tayari kubeba ujauzito apate mtoto. He, mchizi akashangaa. Vipi sasa kuhusu mwili wako? Nkemu akasema akijifungua ataenda jimu tu na kila kitu kitakuwa sawa. Basi washikaji wakanyanyuka hapo hapo kwenda kumtafuta huyo mtoto wa kwanza. Miezi mingi ikapita. Kwa sasa Nkemu ni mjamzito na muda sio mrefu anajifungua, na wanapendana sana na mme wake kwa sasa. Wanaelewana vibaya mno. Na haya yote ni kwa sababu ya ndoto tu. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa hii movie inaitwa More Than Marriage. Kabla sijaaga kabisa, naomba nikuulize swali. Je, umeshawahi kuota ndoto nzito kiasi kwamba ulivyoamka ukaamua kubadili kabisa mtazamo wako wa maisha? Kama jibu ni ndio, basi nitafurahi sana kuona komenti yako hapo chini ukinielezea ilikuwaje. Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Easy Konka. Tukutane kwenye video nyingine. Bye.
Tuna stress na life isimami tu inasonga. Movie kali pekee ndo inaweza roho ikakonga. Hauelewi movie ndefu lugha zinagonga. Save time, hii 7B storyteller konka. Wezi cheki movie moja toka juzi. Muda hautoshi na unapenda movie. Tayokata kiu yako ni E7 Beats. E7 Beats, E7 Beats. YouTube channel ni moja tu, E7 Beats. Hata kama.